Uchunguzi wa BBC kipindi cha Panorama umefichua ushahidi unaonyesha kuwa huenda moja ya kampuni kubwa hapa Uingereza ililipa hongo kwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe. Kampuni ya British American Tobacco BAT pia inalaumiwa kwa kulipa hongo na kutumia mbinu zisizo halali za kijasusi kuhujumu washindani wake Afrika Kusini. BAT inasema imejitolea katika kuhakikisha viwango vya juu kabisa katika uendeshaji wa shughuli zake na uwazi popote inapofanyika biashara zake. Wazir Khamsin anatueleza zaidi.
Hii ni misitu ya Mahikeng nchini Afrika Kusini. Peter Snyders anaishi hapa sasa, lakini alikuwa anaishi maisha mengine tofauti. Alishiriki kukiuka sheria kwa lengo la kusaidia kampuni ya tumbaku ya BAT kuhujumu washindani wake.
Walitaka tutumie mbinu ya kusikiliza mawasiliano yao kwa siri, tuwafanyie upelelezi wao pamoja na magari yao, kujua mahali mizigo inasafirishwa na kuwafuata kila mahali.
They said that we must capture telephones, do physical surveillance on them, where the containers are going to, follow them all over.
Walifahamu kuwa mlikuwa mnafanya kazi hiyo.
Walikuwa wanatupa pesa kuifanya kazi hiyo.
They were giving us money to do that.
BAT ni moja ya mashirika 10 makubwa nchini Uingereza. Mwaka uliopita ilipata faida ya karibu dola bilioni 10, lakini shughuli zake Afrika Kusini zilikuwa na ufisadi. BAT ilisema ilikuwa inasaidia serikali ya Afrika Kusini kupambana na sigara zisizoruhusiwa, lakini ushahidi wa BBC unaonyesha kuwa ilitumia kampuni za ulinzi kuhujumu washindani wake kwa kutumia rushwa, kusikiliza mawasiliano ya siri pamoja na vifaa vya kufuatilia mienendo ya watu.
BAT in South Africa, were they aware that you were doing all these things?
Walifahamu ulikuwa unafanya yote hayo?
Walikuwa kwenye vikao vyote vya uongozi wa kampuni ambapo haya masuala yalijadiliwa.
Is there any way
Kuna uwezekano wa kuwa wao walifikiri ilikuwa halali.
legitimate
La, la hasha, hapana.
Walifahamu ilikuwa kinyume cha sheria.
Ndiyo.
Kwa ushirikiano na kitengo cha uandishi wa habari za uchunguzi na chuo kikuu cha Bath, BBC ilizungumza na wafanyakazi wasiopungua 10 na kupata maelfu ya nyaraka. Zinabaini tukio la ajabu nchini Zimbabwe. Watu watatu kutoka kampuni iliyokuwa inafanya kazi kwa niaba ya BAT walikamatwa wakishukiwa kufanya ujasusi. Nyaraka hizo zinaonyesha maafisa wa Zimbabwe walitaka rushwa ya kati ya dola 305,000 kwa ajili ya chama cha Mugabe ili kesi yenyewe ifutwe. Hakuna sehemu inaonyesha pesa zilitolewa, lakini watu hao waliachiliwa. Mtu huyu alitumwa kufanya mazungumzo kwa niaba ya BAT. Ilibidi walipe ili wapate walichokuwa wanataka, ikiwemo kuwaweka huru wanaume hao watatu kutoka gerezani.
They would have to pay to get what they want, including these three men out of prison.
That's exactly the deal that was brokered.
Hayo ndiyo yalikuwa makubaliano.
Is there a chance that because that meeting happened, friendships were formed and they got what they wanted without paying any money?
Kuna uwezekano kuwa kwa sababu mkutano huo ulifanyika, walijenga urafiki na wakapata walichokuwa wanataka bila kulipa pesa zozote.
Absolutely not.
La hasha, katika mazingira halisi hilo
That's fantasy land.
So you
haliwezekani.
Kwa hiyo unapata unachotaka kwa kulipa pesa.
get what you want by paying the money.
And only by paying the money.
Pesa tu ndiyo kila kitu.
Walipoulizwa na BBC kuhusu madai hayo, BAT haikukanusha kuwa ilitoa rushwa kwa Robert Mugabe. Ilisema kuwa tunakataa katakata njama za kutuharibia sifa na kwamba juhudi zao za kupambana na biashara ya sigara haramu zimekuwa zikilenga kusaidia maafisa wa usalama. BAT iliongeza kuwa madai haya si mapya na kwamba wamewahi kutoa ushirikiano kwa idara ya kupambana na ufisadi Uingereza pamoja na Afrika Kusini. Hakuna hatua iliyochukuliwa dhidi yao. Mbinu zilizofichuliwa na BBC zinaonyesha kuwa BAT ilikiuka sheria ya Uingereza mara nyingi kwa kuhujumu washindani wake. Kwa wao hawakujali mbinu iliyotumika, muhimu wauze sigara zao. Wazir Khamsin, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ndege ya shirika la ndege la Pakistan imetua katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, na kurejea Islamabad. Hii ni ndege ya kwanza ya Pakistan kutua nchini humo tangu majeshi ya Marekani kuondoka mwezi uliopita. Imeelezwa kuwa ni ndege ya abiria na imesafirisha watu wenye nyaraka halali za kusafiri na ambao walikuwa wakijaribu kuondoka. Shirika la ndege la Qatar limefanya safari kama hii wiki iliyopita.
Majaribio makubwa zaidi duniani ya vipimo vya damu ambavyo vitang'amua zaidi ya aina 50 za saratani kabla ya dalili kuonekana yanafanyika hapa Uingereza. Majaribio hayo yaitwayo Galleri yanafanywa na kampuni ya Marekani iitwayo Grail, yanafuatilia mabadiliko ya vinasaba asili kwenye damu vinavyotokana na uvimbe. Lengo ni kutambua saratani ambazo ni vigumu kuziona katika hatua za awali kama vile saratani ya utumbo, mapafu na bandama. Rais wa Afrika